Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kikosi cha Mamelodi Sundowns Football Club cha nchini Afrika Kusini kimetua nchini Tanzania jijini Dar es Salaam tayari kwa mchezo wao wa ligi ya mabingwa dhidi ya CR Belouizdad ya nchini Algeria. Kikosi hicho chenye majina kemkem ya utani kama The Brazilian, Bafana by Style, Masandawana, Cabo pamoja na Down, ambacho kilianzishwa mwaka 1970 na sasa kina miaka 51. Kiumri ni mdogo zaidi ya klabu za Simba na Yanga ambazo hivi juzi tu tulishuhudia kikosi cha Yanga kikifikisha miaka 86, lakini hawa wana miaka 51 tu. Kimetua jijini Dar es Salaam na kupokelewa na wenyeji wao Tanzania ambao TFF, maana kikosi hichi kinakuja kwa ajili ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria. Mchezo huo umekuja kuchezwa jijini Dar es Salaam na utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale maarufu kipindi kile ulikuwa unaitwa kama kwa Mchina. Hii ni baada ya timu ya CR Belouizdad ya Algeria iliomba TFF kwa ajili ya kucheza mchezo huo, na TFF kwa kushirikiana na serikali waliwakubalia, na hivi mchezo huo utachezwa Februari 28 majira ya saa 12 jioni pale Benjamin Mkapa. Kikosi hicho ambacho kina wachezaji maanguli kweli kweli kimetua pamoja na yule goalkeeper mzoefu wa Tanzania, sio mgeni sana, ambaye anaitwa Dennis Onyango ambaye ni mkongwe kweli kweli kwenye soka la Afrika. Ameshabeba tuzo mbalimbali na ndio huenda atasimama kwenye goli siku hiyo katika mchezo huo. Na Onyango ambaye amezaliwa Mei 15 mwaka 1985, hivi sasa ana kama miaka 35 hivi, kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha pale langoni. Watanzania watamuona tena kwa mara nyingine katika mechi hiyo. Hawa ni Wakongo katika mashindano hayo ya ligi ya mabingwa Afrika na wamepangwa kundi B. Ukiachana na katika kundi lao wako pamoja na TP Mazembe pamoja ya nchini DRC Congo pamoja Al Hilal ya nchini Sudan. Hiki kimetua na kikiongozwa pia na benchi la ufundi pamoja na kocha wao mkuu. Ili jina ni gumu kweli kweli, anaitwa Magoba Migisi. Manqoba Migisi, jina lake ni gumu kweli kweli. Ataenda kuonyeshana ubavu na huyu kocha wa CR Belouizdad ya Algeria, Frank Dumas. Sasa tutegemee nini siku hiyo? Na hicho ndicho tunachokutegemea. Kikosi cha Mamelodi Sundowns kimetua pamoja na wachezaji wake wengine ambao ni kama washambuliaji hawa Kermit Gosnell na Lezedi Kapinga, wengine kama Hashim Domingo, Peter Shalulile pamoja na huyu Mluguali Gaston Sirino. Wote hawa tunategemea kuona katika mchezo huo. Bila shaka Tanzania wanaosubiri mchezo huo kwa hamu waushuhudie, na hasa ukitegemea kuna huyu mchezaji ambaye ni wa Afrika Mashariki, Dennis Onyango. Ni Dennis Onyango, golikipa huyu ambaye ana umaarufu mkubwa sana Afrika, anajulikana sana, lakini sio kujulikana tu hivi hivi, ni kutokana na uwezo, kiwango ambacho amekuwa kikionyesha katika mechi mbalimbali akiwa na klabu yake hiyo ya Mamelodi Sundowns ambayo ilimsajili mwaka 2011. Lakini alicheza kama miaka miwili hivi, baadaye akaja akatoka kamia Bidvest ambayo alichezea kwa msimu mmoja tu, kisha akarudi tena Mamelodi. Tangu mwaka 2014 yuko na Mamelodi Sundowns mpaka hii leo 2011. Ni jinsi gani wa South Africa ambao walivyomheshimu goalkeeper huyu. Hivyo inaonyesha kabisa kwamba ni ubora wa kiwango chake. Mbali na timu hiyo yake pamoja na timu yake ya taifa ya Uganda.
Amekuwa akionyesha kiwango bora zaidi, jambo lililofanya kumwekea heshima katika mpira huu na mpira huu wa Afrika. Lakini vile vile kutokana na mafanikio anajulikana mabara tofauti tofauti, ikiwemo bara la Ulaya ambalo ni wababe wa soka. Na hii yote ni kutokana na kiwango ambacho amekuwa akikicheza. Hadi sasa hivi umri umeenda, lakini ukimwona ni kama vile ndo ana miaka 21, ndo kama anachipukia vile, lakini kiwango anachokionyesha sasa hivi ni balaa. Utegemei kumuona lini atatundika daruga lake, kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda ndivyo ubora wake unazidi kuongezeka. Huyu anaitwa Dennis Onyango, mzaliwa wa Kampala, Uganda.
5 goals on aggregate, looking for the perfect start. Onyango denies. They get a distinct sense they're trying to intimidate. Chance here, and Onyango denies. CAF Champions League crown. A scramble here in the area. Ramadan Sobhi's got it back. And Dennis Onyango again. Another danger ball in, a header, and Onyango.
We'll make that 4. Header! Denied then by Onyango. That is ball in. Down with yet another shot.
Come out here. Absolutely. He has a chance. Oh, good save from Onyango. Ralani turns. He goes for goal. That is a marvelous save. In from Mbule, tempting ball. Great save, Dennis Onyango.
Hivi anao nani coordinator nao nani? Unajua? Au na
Sisi hapa.
Unaweza kunipa namba yako ya simu mwanangu ili siku akija mimi.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.